Wakasahau kwamba mimi ni comedian, kwamba ile clip nilifanya katika majukumu yangu. Mbona nifinya?
Nini sasa? Tulia sasa.
Yeah. Hivyo ni vitu vya kawaida. Nagwa ni kijana wangu, au sio bwana? Kuna muda yeye anataka tugawane hela, sawa, mimi sitaki. Katoka kafanya kazi zake, tumerudi, hatujui tunagawana sawa, vyovyote itakavyokuwa mtajua baadaye. Msitutegemee sana kwenye umoja.
Anasema wewe mnafiki sana.
Sasa hizi imekuwaje Nagwa baada ya kurudi?
Tunapendana, tunapendana kishenzi yani. Mwanangu. Na mwingine huyu hapa na
Mimi niwaambie tu bwana, kwa sababu unajua kwenye maisha kuna vitu vingi. Kwa hiyo mnavyoona na kusikia maneno, kwa sababu hata siku moja hujawahi kunikuta mimi kwenye media nimekaa namzungumzia tofauti Mkojani. Yaani nitazungumza tu yule ni mjomba wangu, sababu kila mtu anaamua kufanya kazi, lakini this time tuko kwa sababu ya kutafuta riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kugawa riziki. Kwa hiyo tunavogombana sisi tunaikosesha ile riziki ya pamoja, au nyinyi mnasemaje wanangu? Lakini tukikutana tunaijenga ile riziki na ile riziki inakuwa ina kitu. Kwa hiyo mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, babangu mwenyewe anajua kwamba tumekaa kama familia. Kwa nini tu separate? Kama utakuwa na michongo yako ifanye, kama na mimi nitakuwa na michongo yangu naifanya. Tuna mchongo wa pamoja, tunabutua kesi ya mjumbe hiyo. Nadhani hapo sio noma sana, au unasemaje King?
Tita hiyo.
Au nikubebe hapa tumalize shughuli.
Hata tulia bwana, mambo sasa ya kisiasa.
Ah, sawa.
Swali langu la mwisho kabisa kutoka kwangu, nataka nifahamu
Naam.
Wenzako wamekuchoka huko juu, nataka kuondoka.
kwa sababu watu wengi wanasema kwamba bwana Mkojani kaonekana kipindi hiki cha kuchukua fomu na nini, lakini walitamani kujua experience yako, una muda gani kwenye siasa?
Kwenye siasa mimi nipo toka mwaka 1993. Chipukizi wa shina Yombo Vituka. Miaka hiyo sasa Tanzania tunaenda katika mchakato wa vyama vingi. Yaani kipindi hicho vyama vingi bado, mimi ni chipukizi wa shina. Hakuna online, radio sio iko moja, mimi nipo Chama cha Mapinduzi. Sijui utaniambia nini baba wewe.
Watu wajifunze nini kutoka kwako baada ya kuchukua?
Wajifunze siasa ni uvumilivu, na unaweza ukawa unatamani hiki lakini viongozi wetu wakakutazama wakaona muda wako bado. Mimi nasema watiania wenzangu, msimaindi wala nini, tuendelee kusapoti chama chetu, tujitoe, tusapoti majina ambayo yamerudi, au sio bwana? Yote kwa yote, Oktoba tutiki. Mimi naona tumemaliza hivyo jamani, asante.
Tumemaliza, yes.
Makofi basi kwangu jamani. Hata bungeni sijafika hata hapa kunipigia makofi ya mtaki.
Ah, tunapigaga meza.
Pigeni meza hapa nijifurahishe tu.
Sasa hapo unajifurahisha na nini yani?
Na kwamba tunasimama na Famonga kwa wajumbe.